E bwana, usiku wa tarehe 26 Septemba, msemaji wa Yanga Haji Manara ambaye kwa sasa amefungiwa kujihusisha na masuala ya mpira, amefunga pingu za maisha na msaidizi wake wa kazi ambaye hivi karibuni aliweza kumtambulisha kama msaidizi wake wa kazi, na pia alishawahi kuonekana naye sehemu mbalimbali ikiwemo katika Bunge la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Na pia hii inakuja ikiwa ni miezi 5 tu imepita toka aoe mke wa pili. Na pia juzi kati Haji Manara aliweza kuweka wazi kuhusu kuachana na aliyekuwa mke wake wa kwanza, yani bibie Nahda. Na vile vile Haji Manara hakuishia hapo, akasema kwamba kwa sasa yupo katika prosesi za kutoa talaka kwa mke wake huyo wa kwanza, maana bado hajatoa talaka, bado hajampa talaka. Na aliweza kuongea mambo mbalimbali, akasema kwamba huwa akiachana na mpenzi wake ama na girlfriend wake hawawi maadui, wanakuwa ni marafiki. Kwa hiyo wanaendelea na mawasiliano kama kawaida, kama marafiki, yani wanakuwa hawana ugomvi. Weza kufunga ndoa Disemba mwaka 2020, na harusi hiyo iliweza kuhudhuriwa na watu mbalimbali, mastaa, shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alhaj Musa Salum, na pia alikuwemo rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete na watu wengine mbalimbali maarufu. E bwana, sasa katika ukurasa wake wa Instagram tunaona ya kwamba ameweza kuposti picha ya mke wake akaisindikiza na maneno pale kidogo, lakini tunaona ya kwamba watu mbalimbali wameweza kudondosha komenti zao pale, akiwepo bibie huyu mke wake ambaye amefunga naye ndoa. Mke wake aliweza kucomment, aliandika neno El Bugatti, tunaona akaeka na vi emoji va kopa kopa pale. Lakini pia tukamwona pia na Uncle Shamte. Uncle Shamte aliweza kucomment pale akasema, hongera nyingi kwenu, Allah awajalie uhai mrefu, masikilizano na uvumilivu, heri itawale kwenye ndoa yenu. Na pia tunamuona Petit Man wa Kuache, naye pia aliweza kucomment pale akaandika hongera sana brother. Na pia tunamuona Dynamo Platinum naye aliweza kucomment akaandika nami niko njiani inshallah. Tunaona Haji Manara aliweza kumjibu Diamond, aliweza kureply ya Diamond akaandika kwamba ukioa karibuni njoo Rotana uniite Jibwa. Lakini pia tunaona watu wengi waliweza kucomment pale wakimtakia heri katika ndoa yake hii. Pia Haji Manara aliweza kusema ya kwamba bora kuoa kuliko kuzini. Alisema ya kwamba anawastiri wakina dada, kwa hiyo bora kuoa kuliko kuzini. Anasema afadhali ya mtu anayeoa kuliko mtu anayechepuka. E bwana, usikose kufuatilia na kuendelea kusikiliza na kufuatilia chaneli yetu ya Kiswahili TV kwa habari mbalimbali.